Hello, karibu Mziwanda Bakers. Hapa channel yetu ni ya mafunzo ya mapishi, ujasiriamali. Kwa kama mgeni usiache ku like na kusubscribe channel yetu. Basi jamani, hapa leo tutajifunza kupamba keki kwa fondant. Fondant ina njia nyingi sana ya kupamba. Kwa hiyo leo tutaona njia ya kufunika kwa juu, ambayo ndio njia ya mwanzoni kabisa ya zamani, ambayo bado inaongoza kwa kutumia fondant chache kuliko njia nyingine yoyote. Kwa uzoefu wangu, njia hii inatumia fondant chache sana. Yaani ninavyosema chache sana, huwezi amini. Kwa hiyo kutokana na maombi yenu, basi wanafunzi wangu wale ambao walikuwa wanapata shida kupata wakifunika fondant inatokea marinda, leo tuende vizuri pamoja darasani tuweze kujua wapi watu tunakosea na nini turekebishe. Basi hapo tuna keki za inchi 6 2 ambazo zimekuwa zimeunganishwa, keki 1.5 1.5. Na hii hapa ni keki ya inchi 7, niseme ni inchi 8 zikiwa mbili. Basi hapa tumeweka corn flour yetu kama kawaida. Tusukumia corn flour kwa sababu nataka keki ni smooth kweli kweli, iwe inyooke fondant yake. Basi hiyo fondant ishalainishwa kwanza, na pia unaweza ukarudia tena ukainyosha nyosha ikawa tayari kwa kusukumwa. Basi hapo sukuma fondant yako. Sasa hakikisha uchukue fondant ambayo unajua ni sawa na keki unayoenda kuifunika. Unaweza kusukuma kifondant kidogo, basi baadaye ukajikuta unapata upungufu wakati wa kufunika. Basi hapa tushasukuma ya kutosha, na unaweza ukaangalia sasa ukubwa wa keki yako, upana nini, ambao unajua nikidondoshea hapo fondant basi yote inatoshea. Na hii fondant ni nzuri, inavutika. Yaani inavutika kweli kweli, ni jojo. Sawa? Kwa kuwa ni jojo, kwa hiyo haiwezi kukusumbua sana. Basi hapo tunaangalia kitu kinachofanyika. Ukishusha mikono yako moja kwa moja, basi hauwezi kupata hii, huwezi kufunika vizuri. Ndio maana tunaenda unanyanyua chini, alafu unaenda unashuka nayo taratibu taratibu, kuna ibana kwenye keki ili iweze kushikana fondant na keki yako. Kama keki yako ilikuwa kavu sana, uliache kauka sana, ni bora unachukua vimaji kidogo visafi, una sponge pembeni, ili utakaponatisha fondant yako basi itoshe. Au kama vipi utaidumbukiza kwenye fridge kidogo keki, afu utaitoa, itapata ule unyevu kidogo. Kwa wewe tu njia yako utakayoweza, au hautoiacha muda mrefu nje kama mimi, alafu pia unaweza kufunika chapo. Jamani, kupamba keki ukiweza na ukajua sheria zake, changamoto zinazoendelea zitakazotokeza ni chache za kifundi, za kitaalamu. Hiyo huwa inawakuta wataalamu wote washonaji, unakuta nguo ka design alipanga iwe hivi, lakini kuna changamoto ilimtokea, basi akaweza kuonyesha ubunifu wake zaidi pale. Kwa na keki ni hivyo hivyo. Wanafunzi wangu wengi huwa wanaogopa keki, hasa wanaokuja live. Yaani ukimwambia keki haipambi, anaiogopa, na ukimwambia usiogope, unashangaa kai sukuma keki imeanguka chini. Yaani hivyo, kila kitu ni mazoea. Jamani, umeona hiyo kitu? Hii kitu huwa tunasema kwamba imetunga mtoto. Sasa usiombe hii kitu umeshamaliza kupamba keki yako vizuri, umefikisha ukumbini, basi hiyo sehemu inavimba yenyewe, inapiga bomu pu. Jamani, hakikisha keki yako haina hewa ndani, fondant yako imeshikana sawa sawa, ili isije ikakuletea taharuki baadaye ukiwa umeshapeleka kwa mteja wako, na kuepusha usumbufu hapa na pale. Basi sehemu kama hiyo tutaona jinsi gani tunaweza kuitreat. Mimi napenda sana tuende live hivi, yani tuende moja kwa moja. Sehemu ambazo pia na mimi nakuta nimekutana na changamoto, napenda kushare nanyi ili tuende pamoja. Unaona? Keki tayari imeshashika chini. Ingekuwa haijashika chini vizuri, tungeinyanyua hiyo sehemu tukatoa hewa, tungepuliza hivi mpaka hewa yote ingetokea kwa chini, basi keki yetu ingenasa sawa sawa. Lakini kwa kuwa chini imeshakamata, tunatumia njia nyingine. Unaweza ukaikandamiza hivyo taratibu, na ukiona bado tatizo linaendelea, ili kutokulihamishia kwingine, unaweza ukatumia kisu au ukatumia toothpick Au ukatumia chochote kitu chenye ncha kali ukatoboa, hata ukisina tu na mkono wako. Ila kikubwa tunataka tupate hewa kwanza. Fondant ukiisina ina tabia ya kujifunga ile sehemu, lakini ukitoboa hivyo inasaidia. Nadhani unaanza kuona kwamba tumepata sehemu ya kutolea hewa. Ile ilikuwa ni hewa kati ya keki na keki muunganiko, kwa hiyo ile sehemu inapuliza, bata haikukaa vizuri. Kwa hiyo ile sehemu ikipuliza na huku fondant yako na wewe wakati tunaiteremsha sikuweza kuisukuma sawa sawa kutoa hewa yote. Kwa hivyo changamoto zinatokea kwa wote. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza sasa kupambana na hiyo changamoto ya kutokea kwa design kama hiyo. Ile sehemu sasa tumekata na mkasi, alafu sasa hii keki ilikuwa na hewa nyingi sana. Kwa hiyo napiga piga hapa juu kuhakikisha na lose hewa yote iliyopo na itoa yote iliyopo kwenye fondant na keki. Inatakiwa fondant inate kwenye keki mazima. Kusiwe na sehemu ambayo inaweza kupumulia kwa sababu itasababisha baadaye keki yako kuvimba. Kuna mwanafunzi wangu alienda kwenye party akaona keki imevimba. Imevimba, akanitumia message akaniambia, "Madam, tuma message nakwambia huko katikati ya party huko, madam, hii keki mbona inavimba ya huyu huku ukumbini?" Nikamwambia ndio ile kutokutoa hewa. Baada ya muda akaniambia, "Madam, ile keki imebasti." Jamani, jamani, jamani. Hakuna uchawi, ni kwamba wewe ulishindwa kuitoa vizuri hewa. Tunarudia hii nyingine pia. Tunaisugua kwa hapo juu. Yaani fanya haya mazoezi, na kama kuna changamoto ya namna hiyo kutokea usihofie, ni kawaida. Ni kwamba ni hewa haikuweza kutoka vizuri. Kwamba haiwezekani keki nimepamba kabisa, nimefunika fondant inavimbaje? Kuna hewa kwenye keki. Kwa hiyo uwe makini sana unapofunika fondant yako. Kama hivyo endelea kuzunguka nayo, ibane. Hii kwa kweli nataka tusipate nayo changamoto kama ile ya kwanza. Twende nayo mpaka chini vizuri kabisa. Tusiharakishe. Ya kwanza kidogo haraka ilikuwepo. Unaona ninavyonyanyua na ninajitahidi narudi kwa juu tena, natoa hewa ambayo imepanda kwa juu. Sawa eh? Na tight kabisa hapo hiyo keki ili hewa isirudi. Nadhani unaiona keki hata kuanzia juu imeshajishika sawa sawa. Tunaenda tunasukuma hiyo sehemu imechanika, basi kwa fondant tukikifinya tu kinarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sio issue sana. Issue ni ile unafunika afu inakatika kiuno yote, unabaki na kitako, unabaki na ya juu, ya chini inaenda peke yake. Huo mtihani. Utabadilisha design hapo. Inatokeaga pia, si jambo la ambao hajawahi kutokea, hapana, inatokea sana ya mambo. Kwa hiyo kikubwa ujue wapi umekosea na wapi unatakiwa kurekebisha. Hilo ndio kubwa katika kila kazi unayoifanya. Hakuna kitu ambacho kimekutokea wewe hakijawahi kutokea wengine, hakipo. Huenda tu hakijafikia wakati wako kutokea. Basi hapo tunadumbukiza tena hivyo kidogo, ni sehemu imechanika, lakini tutaismooth vizuri sana, wala haiwezi kuja kuonekana baadaye. Basi hapo unaenda nayo hivyo. Hakikisha hizi pasi zako zinakuwa na corn flour. Isipokuwa na corn flour haitopiga pasi vizuri, haitoteleza. Kwa unaenda nayo hivyo. Kata iliyozidi jamani, nadhani unaona fondant tunatumia ni kidogo. Yaani hapa kopo lina uwezo wa kufunika keki kama hii moja na nyingine kama nusu hivi. Kwa hiyo umeona njia ninavyotumia fondant kiasi. Kwa ni vile ambavyo matumizi yako ndio faida yako. Ukitumia hovyo faida yako itakuwa ndogo. Hivyo hivyo jamani, changamoto kwenye keki zipo. Hakikisha unaweka hesabu sawa sawa uweze kupata faida. Sio tu wao wanasema huyu anapikaga pikaga tu keki. Upike na wewe ufaidike, muda wako huo, ujuzi wako umeweka. Sawa jamani, ndugu zangu. Basi hapo unaweka maua yako. Hawa maharusi hawakutaka mambo mengi sana. Ile sehemu yetu sasa iliyotuletea kasheshe ni hii hapa. Sasa kwa sababu wewe ni mbunifu ndugu yangu, cheza nacho hicho kisehemu. Kifanyie madikodiko, watu hawatojua hiyo ni balls nimetumia kama pini, inabana hapo tap. Na hapo naweka tena, nisheka jani letu, naweka balls tena inakuwa kama pini tap. Hai, jamani, umeuza hujauza? Umeuza hujauza? Jamani, karibuni sana kwenye channel yetu.
Wenyeji wa channel yetu, karibuni kila mara, nawapenda sana sana na nashukuru sana kwa support yenu na kunikumbusha pia kwamba tunaomba madarasa, lakini nitapenda zaidi kuniambia kipi mnapenda kukiona na kuweza kubadilishana mawazo. Karibuni sana, usisahau kufollow Instagram Mziwanda Bakers. Karibu sana, tutakie siku njema.